Hatma ya wafanyakazi wa afya chini ya mpango wa UHC inazidi kuzua mgogoro. Hatua ya baraza la magavana kupinga kuhamishwa kwa maofisa hao katika serikali za kaunti kabla ya fedha kutumwa limewakera wanachama wa muungano huo. Katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako akishutumu gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki kwa kile ambacho amekitaja kama kikwazo kwa wauguzi hao. Panyako akimtaka waziri wa afya Aden Duale kuendelea na mpango wa kuandika kazi wafanyakazi hao na kuwapeleka katika hospitali za rufaa.
The ministry has issued a clear communication, and we do not understand under what circumstance Honorable Muthomi Njuki, who is the governor for Tharaka Nithi, is opposing the conversion of this staff into permanent and pensionable. We know that if this does not happen, we stand a risk of this money being reallocated in the next supplementary budget that will happen in the month of October. We therefore do not want to hear anything that is going to delay this process from happening from 1st of September, which is next month.
Muthomi Njuki tunasema hii si mambo ya kisiasa, usiingize siasa kwa haki zetu kama wauguzi. Sisi wauguzi tunapinga tena kwa ukali, tukisema haitafika pahali sasa ikue ulikuwa unahusishwa na ulikuwa unajua kila kitu na kwa utaratibu vile mambo yanaenda. Imefika pahali sasa wewe umechukua jukumu ya kuweka fedha mbele badala ya kuangalia kazi ambayo itafanyika Kenya. Health Committee hata ikakaa chini na ikapitisha na ikatafuta hizi pesa kwa wizara tofauti tofauti. Itakuwaje sasa unataka hizo pesa mwanzo kabla ya kuweza kupatia hao watu makaratasi yao ya kuendelea kufanya kazi?